Wakenya wamehimizwa kukomesha unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na ugonjwa wa kifafa, washikadau wakisisitiza dhana potofu zinazohusishwa na ugonjwa huu ziondolewe, kwani kifafa una tiba. Taarifa hii imeandaliwa na mwanahabari wetu Chipukizi Nelly Liai.
Chama kinachohusika na ustawi wa watu wenye kifafa nchini KAWE, katika hafla ya uhamasishaji dhidi ya unyanyapaa wa ugonjwa wa kifafa, kimehimiza Wakenya kukomesha dhana potovu dhidi ya ugonjwa huu, huku ikisisitiza kuwa ugonjwa huu una tiba. Nicholas Otieno, afisa wa kliniki katika chama cha ustawi wa watu wenye kifafa cha Kenya, alisema kuwa wengi bado wanaamini kuwa ugonjwa wa kifafa ni matokeo ya laana na uchawi, jambo ambalo alibainisha si kweli.
Community, we are targeting community health promoters, we are targeting chiefs, we are also targeting the community leaders and the decision makers within the community. This is to make sure that there is proper information about epilepsy and we try to demystify the myths and misconceptions about epilepsy.
Basically, is anything that can injure the brain. It will cause the brain to have seizures. And majority of the causes, they are, especially in this area, they are related to do with the poor perinatal care.
Kulingana nao, hitaji la kutoa mafunzo kwa wahudumu hao wa afya ni kuhakikisha wagonjwa wa kifafa wanapata matibabu katika zahanati zilizo karibu nao. Mratibu wa magonjwa yasiyo ya maambukizi Nurta Mohamed alisema kuwa kesi zaidi ya 2018 zilirekodiwa mwaka 2023, akibainisha kuwa asilimia 75 ya sababu zinazosababisha ugonjwa huu zinaweza kuzuiwa.
As in Garissa, the statistics for 2024, we had over 2,018 children, patients who are newly diagnosed in 2024. For 2025, we had 1,340, and from January to June, our statistics is around 490 patients, almost 500. So you can imagine the number is growing. It's something that as a community stakeholders we need to take it. And the Garissa County Department of Health, we are committed to provide quality services.
Utafiti wa Shirika la Afya Duniani unaonyesha kuwa takriban watu milioni 50 duniani wanaishi na kifafa, huku nchini Kenya maambukizi yakiwa ni moja kati ya kila watu 18.